Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo katika zoezi la utoaji wa damu kama tulivyotangaza takriban kwa wiki nzima. Wa binadamu tujitokeze, hususan Waislamu katika wiki yetu hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuje kumtashkhisi Mtume kwa vitendo. Kwa hiyo hivi sasa kama mnavyoniona, nipo katika viwanja vya Mnazi Mmoja na ndugu zetu wa Damu Salama, na nipo katika huduma ya utoaji wa damu hivi sasa, na mimi mwenyewe binafsi nimejitokeza katika suala kama hili. Nikuombe nawe hapo ulipo hivi sasa, hebu njoo ufanye kazi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu ni yule mwenye kuwanufaisha watu wenziwe. Na sehemu nyingine akasema almu'minu manfaa, muumini ni manufaa. Sasa tuziishi na hadithi hizi au maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Ndugu yangu katika group, najua umeifungua video hii sasa hivi. Ni mimi ndugu yako Walidi Alhadi Omar Kawambwa, niko hapa Mnazi Mmoja muda huu kabla ya dhuhuri hii natoa damu. Njoo na wewe utoe damu. Ni kitu kizuri sana kwa sababu kina faida nyingi kwako binafsi mtoaji damu, lakini vile vile kina faida nyingi kwa wale ambao utawapelekea damu hii. Kwa hiyo nikuombe wito wangu na kuhamasisha, na wewe muhamasisha mwingine, inshallah tujitokeze katika zoezi letu la kutoa damu leo tarehe 27 mwezi wa 9 2023, siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Unajua process kwamba mtu akitoka pale kuja.
Simple. Yes. Yanipeleka grupu zote ambazo wewe unazijua sasa.